Na ndugu yetu, leo tukaangalie faida za mbolea ya samadi ya kuku. Yawezekana ukawa unasikia sikia tu kwamba mbolea ya kuku ni nzuri, ni nzuri sana. Leo tunaenda kuonesha ni ina uzuri kwa sababu gani na ina faida kwa sababu gani. Ndugu yetu, miongoni mwa mbolea ambazo za samadi au zile mbolea zile kutokana na vinyesi vya wanyama zipo nyingi, lakini mbolea ambayo inatokana na kinyesi cha kuku kina faida kubwa sana. Sasa ni kwa nini? Hili ndo somo la leo, tutaenda kuangalia kiundani zaidi, na wewe kama mfugaji au kama mkulima itakusaidia sasa katika kuchagua unapotaka kupanda mazao gani, mbolea hii ina faida yake na inatumika sana sana kwenye mazao yapi ambayo yanaweza kukusaidia sana kama endapo utatumia mbolea hii ya kuku. Twende kuwe nasi katika somo la leo. Karibu.
Kuwa wa kwanza, usipitwe na chochote kutoka Agalus TV. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea kama hivi. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Asante kwa kujiunga na.
Ndugu yetu, mbolea ya kuku ina sifa ya pekee yake kabisa, kwa sababu mbolea hii ina madini au vile virutubisho aina ya nitrate kwa kiasi kikubwa sana, lakini ina virutubisho vile vile ya aina ya potassium na phosphorus. Virutubisho vyote hivi kwa kifupi tunaita kama NPK. Sasa NPK, ipo mbolea za NPK ambazo zenyewe zinatumika kwa ajili ya mazao mbalimbali. Kwa hiyo endapo kama utatumia samadi au mbolea hii ya kuku, una asilimia kubwa ya kutumia mbolea ya NPK moja kwa moja katika mmea wako, na ni mbolea pekee ambayo ina uwezo mkubwa sana wa kukuza mmea kwa haraka sana, na inakuza mmea ukiwa katika afya njema sana. Ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yenyewe ina kirutubisho aina ya nitrogen, ambayo hiyo nitrogen au hiyo nitrate ambayo inapatikana kwenye mbolea ya kuku, nitrogen ina sifa hiyo ya kufanya majani ya kuwa yenye rangi ya kijani muda wote, lakini majani ndio yanasababisha kutengenezeka kwa chakula kwa kiasi kikubwa sana katika mmea huo au mmea. Sasa kama majani yatakuwa ya kijani muda wote, basi uwezekano wa kutengeneza chakula unakuwa mkubwa, na mmea huu uwezekano vile vile wa kuweza kukua unakuwa mkubwa sana. Na sifa ya mbolea ya kuku ina uwezo wa kukuza mmea kwa haraka sana, ni tofauti kabisa na mbolea zingine kama ile samadi ya ng'ombe ambayo yenyewe inafanya kazi, inachelewa kidogo ufanyaji kazi wake. Lakini mbolea hii ya kuku ina uwezo mkubwa sana katika kulisha mizizi, yani endapo hata kama utapandia mbolea hii, basi pale chini mizizi yako. Naam, kwa nini ina uwezo wa kuimarisha mizizi? Kwa sababu mbolea hii ina kirutubisho ambacho kinaitwa phosphorus, ambacho hii inatumika sana sana kwa ajili ya kuimarisha mizizi katika mmea. Ndio maana endapo kama utapandia mbolea hii, kwa mfano ukatumia mahindi kupandia mbolea hii, basi ndugu yetu, kwa muda mfupi sana mahindi yako yataanza kufyonza au kutumia kiinirisho hiki au kirutubisho hiki cha phosphorus. Kwa hiyo hii inapelekea mahindi yaweze kukua kwa haraka, lakini mahindi yaweze kuwa na afya njema sana, kwa sababu mizizi ndio itakayoenda kuchukua chakula katika mmea, yaani katika udongo. Kwa hiyo kama mizizi itaenda kuchukua chakula katika udongo au virutubisho katika udongo, kwa hiyo mizizi kama itakapokuwa dhaifu kwa sababu ya kukosekana kirutubisho hiki, basi mmea vile vile hautakuwa na afya njema. Na hiyo ni sifa ambayo inayo au sifa pekee ambayo mbolea hii ya kuku ambayo inayo. Lakini vile vile itasaidia hata matunda, yani kwa kiasi kikubwa sana matunda katika mazao yako, yani kama unatumia labda unapanda mazao ambayo ya muda mfupi haya tunazungumzia kama ya miezi mitatu, miezi minne, basi mazao kama haya yote haya yakiwemo pamoja na mahindi na mazao mengine ya bustani, mbolea hii ya kuku ndugu yetu itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana kuimarisha tunda lake, kwa sababu yenyewe ina madini ambayo ya potassium ambayo kwa kiasi kikubwa sana yanasaidia vile vile katika kutengeneza rangi ya majani, lakini katika kuzuia, yani kupambana na magonjwa mbalimbali katika mmea. Kwa hiyo Naam, kama una swali lolote lile kuhusiana na somo hili au chochote ulichokisikia kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment yako, tuandikie hapo swali lako lolote au maoni yako yote ile kuhusiana na somo hili au masomo yote yaliyotangulia kwenye channel hii. Kila la heri katika shughuli zako hizi za ufugaji, lakini usisahau vile vile channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo kwa pamoja na ufugaji. Kwa hiyo tupo kwenye maeneo yote hayo. Kwa maswali yote yale ya kilimo na ufugaji unakaribishwa sana kuuliza hapo chini, na hadi wakati mwingine, kwaheri.
Asante kwa kuwa nasi Agalus TV, kilimo na ufugaji. Subscribe, like, share na comment. Asante sana.